Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee.
Hivi umewahi kuwa na maswali mengi kuhusiana na kwa nini binadamu walio wengi ni wagumu kuomba msamaha pale ambapo amemkosea binadamu mwenzake? Kwani ni kitu gani haswa kinamfanya binadamu kuwa na aibu kubwa ya kushindwa kuomba msamaha? Kwa nini binadamu amekuwa na ujasiri wa kutenda makosa ya kujirudia rudia, lakini ujasiri wa kuomba msamaha anaukosa? Ungana na mwandishi wa makala haya James Shabaya Sheka na msomaji wako Ibrahim Rajab Ibra JR ni Table Dancer kukuletea simulizi hii ya kusisimua kabisa kuhusiana na Nape Moses Nnauye.
Harambee, harambee mama, harambee.
Hivi ni nini maana ya neno msamaha? Msamaha ni neno dogo na jembamba sana, lakini lina maana kubwa mno katika kutengeneza mahusiano mazuri katika maisha ya binadamu na hata taifa kwa ujumla. Neno msamaha ndilo huleta amani na upendo kwa wapendanao, familia, lakini pia bila kusahau hata kwa marafiki na kutengeneza urafiki wa kudumu muda mrefu zaidi. Hili ni neno la maana mno, maana hata vitabu vitakatifu vimeandika na kusimulia umuhimu wa neno msamaha, lakini pia umuhimu wa kuomba msamaha kwa Muumba wetu. Binadamu ni kiumbe ambacho kina madhaifu mengi mno, hivyo Mwenyezi Mungu analitambua hilo, ndiyo maana akasisitiza kuomba na kutubu pale ambapo kondoo wake anapokuwa ametambua kuwa amekosea kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Waumini wa dini ya Kikristo wanaweza wakawa mashahidi katika hili, maana Biblia inasema kuwa samehe 7 mara 70. Maana yake ni kwamba hata kama tumekosewa na ndugu, marafiki ama mtu yoyote, basi hatuna budi kusamehe mara nyingi bila kuchoka, maana sisi binadamu hatujakamilika. Basi msemo huu wa kwamba binadamu hatujakamilika, isivyo bahati ilimtokea Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama kipindi cha utawala wa rais wa awamu ya 5 Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baada ya kuteleza. Lakini wahenga wanasema muungwana akivuliwa nguo basi huchutama, lakini pia muungwana hutambua kosa na kuomba msamaha. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye alitambua kosa na kuamua kuonesha uungwana kwa rais wa awamu ya 5 hayati John Joseph Pombe Magufuli na kuomba msamaha, na alisamehewa.
Mimi kama mwanaye nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu, na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana. Amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo
Bila shaka yataka moyo wa ujasiri sana wa binadamu kuomba msamaha tena hadharani, kama nilivyowahi kusimulia hapo awali kuwa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ni kiongozi jasiri sana mwenye maono makubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Ni kiongozi mwenye udhubutu mkubwa mno, lakini ni kiongozi wa kuigwa mfano wake. Sio kila kiongozi anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki cha kuomba msamaha hadharani. Mwaka 1974 wakati wa Azimio la Arusha, mwalimu na baba wa taifa hili la Tanzania Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa taifa linahitaji kutibu mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, magonjwa, ujinga na umasikini. Wahenga walisema kuwa penye nia pana njia na mchumia juani hulia kivulini. Hii ni misemo ya wahenga ambayo waliwahi kuisema, lakini ukiangalia utagundua kuwa ni misemo ambayo ina maana kubwa mno. Nape Moses Nnauye aliamua na alikubali kuchumia juani ili mwisho wa siku aje kula kivulini. Nape Moses Nnauye alikubali kuona baadhi ya Watanzania na viongozi wenzake wakimdhihaki na kumcheka, lakini kwa ujasiri aliyobarikiwa na Mungu basi hakujali, na badala yake alijali maslahi mapana ya nchi na utu wake alionao, basi ukaamua kuchutama ili kila kitu kiwe sawa na aishi kwa amani kama siku zote.
Amekuja Na kweli amekuja na kuniomba msamaha, ameshaniomba na mimi nimeshamsamehe. Nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Apsoni, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli. Lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe.
Ni kiongozi ambaye aliipambania nchi ya Tanzania kwa muda mrefu sana. Amewahi kukaa porini takriban siku 40 akiipambania nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo ambalo sio kila kiongozi anaweza kulifanya. Hii inaonyesha umahiri na ujasiri, lakini uchungu alionao kwa taifa hili tukufu la Tanzania. Waziri Nape Moses Nnauye amekuwa msaada mkubwa sana katika kazi zake ambazo anazifanya kwa niaba ya Watanzania walio wengi. Amekuwa mtetezi mkubwa mno, lakini haya yote anayafanya huku akipokea sapoti kubwa kutoka kwa Mama Kizimkazi, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu amekuwa msaada mkubwa sana. Nape Moses Nnauye ni kiongozi msikivu mno. Mara kadhaa amekuwa akiitikia wito wa vijana ambao wanawapambania kuhakikisha wanakuwa na media house zao. Amekuwa akitokea katika matukio mbalimbali, lengo kubwa ni kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hakika ni kiongozi ambaye anafanya makubwa sana jimboni kwake. Huduma za kijamii kama vile maji, shule, afya na barabara. Ukifika jimboni kwake basi yeye kashavuka huko, maana jimbo lake limependeza na kupambwa na miundombinu safi na salama kabisa. Wanamtama mtake nini tena? Bila shaka huyu ni kiongozi ambaye anapaswa kuigwa na viongozi wengine, lakini pia Watanzania kwa ujumla, maana anafanya kazi kubwa mno, kazi ambayo muda mwingi inamweka mbali na familia yake ili tu wanamtama na Watanzania kwa ujumla wanufaike na uwepo wake madarakani. Hivi kiongozi bora huwa anazaliwa au huwa anatengenezwa? Hili ni swali ambalo watu wengi huwa linawapa changamoto kubwa, lakini ni kuambie tu kiongozi bora huwa anatengenezwa kwa kufuata misingi ya uongozi kulingana na aina ya taifa lake. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, huyu ni kiongozi ambaye ametengenezwa na amepita katika misingi yote ya uongozi. Ndio maana ni kiongozi ambaye hana hofu wala haogopi chochote. Baba yake mzazi ambaye ni marehemu kwa sasa, Mungu amrehemu huko aliko, Mzee Moses Nnauye, alikuwa kiongozi mkubwa sana katika jeshi la wananchi la Tanzania, yani JWTZ. Hii inakupa picha ya moja kwa moja kuwa Nape Moses Nnauye ni kiongozi ambaye ametoka familia ya kiongozi, lakini pia ametengenezwa haswa na akaiva kuitumikia nchi yake ya Tanzania. Tukio la juzi ni tukio la pili kwa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kutoka hadharani na kuomba msamaha. UUNGWANA wake na uwezo mkubwa alionao wa kutambua kuwa amekosea, basi ndiyo nguzo muhimu mno ambayo inamfanya aishi kwa amani na Watanzania wote.
Nimeuona mjadala ambao unazungumzia utani tulioufanya pale Bukoba. Kama nilivyosema kwenye tweet yangu, kwanza huu ni utani ambao una historia ndefu kidogo ya miaka kama 9 iliyopita toka mwaka 2015 ambapo nilihusishwa na kauli ile ya goli la mkono, na utani huu umeendelea kwa miaka yote.
Sasa nadhani umekuwa mjadala mrefu this time kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini niseme kama kiongozi mtu mzima, nadhani nawajibika kuwapa pole wale ambao wamesumbuliwa na wameteseka na wamepata tabu na huu mjadala, kuwapa pole na kuwaomba radhi. Lakini nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao haukuwa na jambo serious ndani yake. Ni utani ambao tumeendelea nao na mimi nimeukubali toka miaka hiyo. Kwa miaka 9 nimeukubali kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea, nikalitolea ufafanuzi wakati ule, lakini vijana wakasema bana, wewe mzee wa goli la mkono, na mimi nikaendelea nalo, na nadhani msingi wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusisitiza kwamba mimi ni muumini wa uchaguzi ulio huru na wa haki, ni muumini wa kuwapa fursa wapiga kura waamue kiongozi wanayemtaka, na hili nimekuwa nikilifanya kwa miaka nenda rudi, miaka yote iliyopita. Kwa hiyo nasisitiza kwamba ulikuwa ni utani ambao umeenda kwa miaka 9 na sijapata tabu nao. Na sasa kama kuna mtu amekwazika nao, ni vizuri nimpe pole na nimwombe radhi, lakini msingi wetu kwa kweli hata kwenye setup iliyotokea ilikuwa ni utani wa kawaida.
Kutoka hadharani na kuomba msamaha, bila shaka hii inaonyesha yeye ni kiongozi wa namna gani. Ni kiongozi muungwana mno, ni kiongozi ambaye anaweza akawa yuko peke yake katika chungu chake, maana ni nadra sana kuona kiongozi anathubutu kuomba msamaha tena hadharani. Ni kiongozi aliyetengenezwa na akatengenezeka haswa, maana anajali utu na heshima kwa Watanzania wengine ambao ni wasaka tonge wa kila siku. Wataalamu wa mambo wanasema sio dhambi kuiga kitu kizuri na kukifanyia maboresho. Mimi kama Mtanzania wa kawaida natamani Watanzania tuige mfano wa huyu kiongozi mahiri kabisa, kiongozi jasiri kabisa, maana binadamu usipokuwa makini na jasiri, basi kuna baadhi ya mambo utashindwa kuyafanya kwa sababu ya hofu na kukosa uthubutu. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amekuwa mfano wa Watanzania wengi mno, tuige mfano wake, bila shaka ni nguzo muhimu mno. Amekuwa kiongozi mweledi ambaye anasikiliza kero za watu na Watanzania wote kwa ujumla. Ama hakika Mungu aendelee kumlinda, kumtunza ili aendelee kuwatumikia Watanzania. Watanzania wanahitaji kiongozi makini kama wewe Nape Moses Nnauye. Wanahitaji kiongozi mkweli anayeweza kutatua kero zao. Hakika wewe umeweza kwa kiasi kikubwa mno. Jicho la mwewe linakuona mbali sana. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye linakuona pazuri zaidi ya hapo ulipo. Ipo siku Watanzania watakuja kupitia makala haya na andiko hili kwa mara nyingine tena. Ipo siku Watanzania watakuja kulitafuta andiko hili adhimu kabisa, maana utakuwa mbali zaidi ya hapo ulipo leo. Maana Watanzania walio wengi wanakuombea mno ili uendelee kuifanya kazi yako kwa umakini na ueledi mkubwa ambao Mwenyezi Mungu amekupatia. Kalamu yangu mara nyingine imekuwa ikiandika maandiko mbalimbali, lakini na mimi nikasema acha niwe muungwana kama wewe ulivyokuwa muungwana, ili niandike andiko hili ambalo inawezekana baadhi ya watu hawaoni kazi kubwa ambayo unaifanya, na mimi niwafikishie kwa njia ya sauti na maandishi. Naweka chini kalamu yangu kwa siku ya leo, maana naamini Watanzania watakuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa kusikia na kusoma andiko hili kuhusiana na kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya. Endelea kuipambania mtama, endelea kuipambania nchi pendwa ya Tanzania. Watanzania walio wengi wanakuombea kila hatua unaipiga katika kuipambania bendera ya Tanzania kupitia kazi ambazo unazifanya kwa niaba ya Watanzania. Makala haya yameandaliwa na James Shabaya Sheka na kusimuliwa kwako nami Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer, na hii ni Global TV.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.